Headline za sasa hivi ni juu ya mtoto wa Diamond Platnumz, tunamzungumzia Princess Tiffa alipokuwa anajaribu kutuonyesha kwamba na yeye pia ana kipaji cha baba, anafata nyayo za babake. Unajua kuna mambo mengi sana ambayo tumeona kwa Tiffa kwamba yuko talented, anafanana na Diamond Platnumz. Kule ambako Diamond anapita, basi Tiffa anajitahidi kwa hali na mali ya kishi kabisa ya kwamba anapita mule mule. Unajua sisi tunazungumza hivyo kwa sababu tumeona clip ya video ya Tiffa akiwa anaimba, lakini alikuwa pia na Taraji, mmoja pia kati ya mtoto wa dada yake na Diamond Platnumz. Tunamzungumzia mtoto wa Esma Ebane. Tukaona jinsi ambavyo watoto wanaimba. Alafu sasa wakati hiyo clip ya video wakati inasambaa katika mitandao ya kijamii na jinsi ambavyo walikuwa wanaimba wale watoto, jinsi ambavyo walikuwa wanajitahidi kufanya vizuri, and we know sio mara ya kwanza, tumeshaona mara kibao sana Diamond Platnumz akifananishwa na Tiffa, kuanzia jinsi ambavyo anaweka mapozi, jinsi ambavyo anajitahidi kwa kudance, anajitahidi sana na anapenda sana mambo ya show off, alafu anapenda sana kuwa in front of camera. Nikizungumza kuwa in front of camera, kuna wale watoto tu ambao huwa ni waoga, yani ukiwa na rekodi nini basi wana feel shy, hawawezi kufanya kile kitu ambacho walikuwa wanaendelea kufanya. Lakini Tiffa kwa sababu amejengewa hivyo na Zari the Boss Lady amemkuza hivyo, tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo anakuja vizuri na anajitahidi kukompea na kipaji ambacho anacho baba yake. E bana, mimi sitaki nikumalizie uondo. What I want to do ni kukusogezea clip ya video ama kukueleza ni jinsi gani ambavyo wale watoto walikuwa wanaimba. E bana, kila mmoja anafahamu wimbo wa Calvin Harris I Need Your Love pamoja na Ellie Goulding, ule wimbo ambao watu wengi sana huwa wanautumia kama kwenye TikTok, kwenye likes app na pia kwenye app zingine mbalimbali. Unakuta ni dedication kwa mtu pamoja na mahabuba wake ama mpenzi wake. Basi kina Tiffa ndio wimbo ambao walikuwa wanauimba, na yeye basi Zari the Boss Lady akaona isiwe ugomvi wala asikawie kuweza kurekodi hicho clip video, maana wakimaliza hapo watataka kujisikia walivyokuwa wanaimba, lakini pia watataka kujiona walivyokuwa wana sound wakati wameketi studio. Tumeona hivi Mama Dangote ameposti hiyo clip ya video, naye akaweza kuandika tupo jikoni, ambaye ni bibi wa watoto wawili na Taraji pamoja na Tiffa Princess. Lakini sasa tunajiuliza ni kweli kwamba hichi kitu kitakuwa serious, ni remix wanaifanya kupitia huo wimbo wa Calvin Harris I Need Your Love, ama itakuwa ni wamejisikia tu kujiburudisha, wameimba alafu hawarekodiwi wala nini. Lakini tukiangalia hapo ni kama kuna production ambayo ina take place, kuna kitu kinarekodiwa kutoka kwenye sound moja kwenda kwenye sound track nyingine. E bana, mimi nataka nisikumalizie uondo. Sehemu yenyewe ambayo hawa watoto walikuwa wanaimba is the chorus, ama tunaweza tukasema ni kiitikio cha wimbo mzuri sana wa Calvin Harris pamoja na Ellie Goulding unaojulikana kama I Need Your Love. E bana, alikuwa anaimba I need your love, I need your time. When everything is wrong, you make it right. I feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight. I need your love. Huu ni wimbo ambao watu wengi sana huwa wanapenda kuusikiliza. Huu ni wimbo ambao unazungumza kwa namna ya pili ya kuelezea ni jinsi gani ambavyo una feel kwa mtu fulani. Either anaweza akawa ni mpenzi wako, mume wako, ama rafiki wa karibu ambaye umemzoea ambaye unamhitaji, ama pia mzazi wako ambaye umemisi na unamhitaji. E bana, sasa Zari the Boss Lady alikuwa ni moja pia kati ya watu ambao walikuwa pale studio, ni moja pia kati ya watu ambao wameweza kuchukua clip ya hiyo video na kuisambaza katika mitandao ya kijamii. Lakini pia bibi wa watoto nimekueleza, yeye kazi yake bana ameireposti tu na kuweza kusema kabisa kwamba tuko jikoni, yani na Taraji pamoja na Princess Tiffa ambaye ni wajina wake na mama yake Diamond Platnumz. Sasa baada ya Tiffa kuweza kuimba huo wimbo pamoja na Taraji, Zari the Boss Lady akawapongeza kwa kuonyesha kwamba walichokifanya ni kitu cha kitofauti. We go back to the story kwamba ni kwa nini imekuwa huo wimbo wa Calvin Harris I Need Your Love, ni kwa nini imekuwa hiyo chorus. E bana, tukitafsiri kwanza kabisa hii chorus huwa inaelezea kwamba nahitaji pendo lako, nahitaji muda wako, kwa sababu wakati kila kitu Kinaonekana kuwa kiko difference, yani mambo hayanyooki, yako na migogoro, basi huwa unafanya kila kitu kinakuwa kwenye mstari, kila kitu kinakuwa right, na huwa ninajisikia niko so high na ninakuwa tena nimeinuka ama ninahisi uhai kwa mara nyingine tena, na ninahitaji kuwa free, yani awe na uhuru na wewe usiku wa leo. Kwa hiyo ninachohitaji ni pendo lako. Hii ndio tafsiri halisi ya chorus ambayo kina Tiffa pamoja na nataraji mtoto wa dada yake na Diamond Platnumz ambaye ni Esma walikuwa wanaimba. Tujajua je, ni serious inarekodiwa ama walikuwa na practice alafu ndio iwe serious. Tusubiri tuone, kwa sababu kama ni kweli watoto wanajitahidi kufanya cover, ambayo hii cover pia tumeona inafanywa na watoto wengi sana katika TikTok app, lakini pia katika Like app tumeona ikifanyiwa remix ama wakiendelea kuirudia hii nyimbo ama tukisema cover kwa watu wengi sana sana sana, ikiwa imebase kwa watoto ndio wengi ambao huwa wanafanya cover ya huu wimbo wa Calvin Harris and Need Your Love. E bana, sisi tunasubiri tuone, je, ni kweli kwa tutakavyoweza kusikiliza hiyo clip ya video na tutakapoweza kuona kama ni kweli watafanya cover, ni jibu tutalipata pale ambapo tutathibitisha yale yanayosemwa ya kwamba Tiffa ni moja ya mtoto wa kipekee sana ambaye anazidi kufuata nyayo za babake, tukimzungumzia Diamond Platnumz. Kokote ambako babake basi anapita na yeye huwa anapita, anajitahidi sana kufanya vitu vingi vya kitofauti ambavyo vinatufanya sisi tuweze kuappreciate kile ambacho anakifanya leo, kesho na kesho kutwa, na sio tu kwa mengi ambayo Tiffa anazidi kuyafanya, na sio tu kwa zile dances ambazo huwa anazifanya tunaona akirekodiwa na mama yake, na sio tu jinsi ambavyo anajua kuweka mapozi katika mitandao ya kijamii akifanyiwa photoshoot, na sio tu jinsi ambavyo ana act kwa kupenda urembo, jinsi ambavyo anamuibiaga mama yake malipstiki, mawivi na kuweza kutupia kichwani na kuiba vipochi, viatu vya mama yake. No, na sio tu kwa sababu yuko so talented alafu ni mtoto ambaye anapenda sana kuchekesha. Hapana, ni kwa sababu ana kitu ndani yake, na watu wengi wamekitafsiri tofauti tofauti, wakasema kumekucha, ama ndio wanataka kututengenezea tena wimbo wa taifa. Watu wengi sana wamehisi maybe kuna kitu kinakuja so hot, wimbo wa taifa unaletwa mjini very soon, cover ambayo itafanywa na watoto wa kipekee sana wanaopatikana pale Madale wa kike, ambapo ninataraji pamoja na Princess Tiffa, mtoto wa kike wa kipekee wa kwanza kwa Diamond Platnumz, Mama Dangote wa pili, pacha wake huyo unique daughter ambaye Zari the Boss Lady anampenda sana kwa sababu hakuwahi kujaliwa pia mtoto wa kike, ndo kwanza amempata, alafu ubaya zaidi amempata kupitia star mkubwa sana katika bara la Afrika ambaye ni Diamond Platnumz. E bana, mimi nimekusogezea hiyo story ambayo kwa sasa hivi ni headline sana katika mitandao ya kijamii, jinsi ambavyo Tiffa pamoja na Nataraji walikuwa wanafanya ya kwao. Si tunasubiri tuone hilo nyimbo la taifa kama kweli litakuwa likava, basi litakuwa linatisha, lakini watoto wamejitahidi, wanafanya vizuri. Clip ya video hiyo ambayo ilirekodiwa tu kipande kifupi, watu wengi wakaweza kushare nasi katika mitandao ya kijamii, imetuonyesha jinsi gani ambavyo the future is now. Alafu the future always ni lazima uplani. Huwezi tu ukawa unataka future yako iwe nzuri ama unatarajia mbeleni ufanye vitu vingi bila kuwa na plani. We say plan is the future and future is plan, ambayo hiyo plani basi ya the future lazima ikute imetengenezwa kuanzia leo ama siku kabla ya leo, lakini sio kwamba utaitengeneza kesho useme kwamba ni future ambao unahitaji iwe na mafanikio. Hapana ebana, Zari the Boss Lady ndo kaanza kumpika Tiffa hivyo pamoja na Diamond Platnumz, akiashiria kwamba lazima mtoto afate zile nyayo ambazo wao walikuwa nazo. Tusahau Zari the Boss Lady naye pia alishawahi kuimba na ana wimbo wake ambao aliufanya, lakini pia na Diamond Platnumz naye ni mwimbaji tena ni star mkubwa sana, na wimbo ambao ulimfanya Zari the Boss Lady akakutana na Diamond Platnumz ni ule ambao yeye aliweza kuimba ukaweza kumkutanisha na huyo star mkubwa sana, ikapelekea mpaka hatima yao sasa hivi kuwa moja kati ya wazazi ambao kwa sasa hivi wanaonekana kuivana wao wawili, mahusiano yao kurudi kwa kasi tena, wakiwa wanaenjoy na watu wakisema basi true love always never die. Mimi ni Tatiana wako Aniana, cha muhimu na subscribe channel yetu ya YouTube na kutana notification. We call it a day. Ciao.